Niliweza kushtuka baada ya kuweza kumuona kocha mpya wa klabu ya Simba amepiga picha na Zidane. Inawezekana ulikuwa una hamu sana ya kutaka kumfahamu ni nani atachukua kijiti cha Didier Gomes da Rosa. Sasa klabu ya Simba wameweza kudhihirisha kwamba wao ni wakubwa, ukubwa wao sio wa kawaida. Kocha aliyewahi kuwa kocha wa Real Madrid, kocha aliyemfundisha Cristiano Ronaldo, kocha aliyemfundisha Gareth Bale, leo hii anamfundisha Morrison Chizi wa Machizi, mwanasheria mbabe. Karibu sana kocha mpya wa Simba anaitwa Pablo Franco. Leo ni siku pekee ambayo utamfahamu kiufupi tu kocha huyu na ni kwa nini ameweza kuingia rasmi katika klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Jina lake kamili anaitwa Pablo Franco Martin, sio Escobar. Alizaliwa tarehe 11 Juni ya mwaka 1980, mpaka sasa ana umri wa miaka 41. Ni mzaliwa wa huko Madrid, Spain. Amekuwa akifanya kazi katika soka na katika klabu mbalimbali ulimwenguni kama meneja. Kwa sasa ndiye kocha mpya wa klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi. Ni kocha aliyewahi kuifundisha Real Madrid. Inawezekana utabaki mdomo wazi, lakini historia yake ndiyo ambayo inatuambia haya yote. Kuna baadhi ya timu ambazo amezipitisha akazifanyisha mazuri na kweli timu zikanyanyuka. Mwaka 2008 hadi mwaka 2009 alikuwa ni msaidizi ama kocha msaidizi katika timu ya Korea. Ilipofika mwaka 2009 hadi mwaka 2010 akaweza pia kuwa kocha, lakini kocha msaidizi wa timu inayoitwa Fuenlabrada. 2010 kwa 12 akawa katika timu ya Santa Eugenia akiwa kama kocha mkuu ama manager. Mwaka 2012 kwa 13 akaweza kuwa kocha katika timu ya Illescas. 2013 kwa 2014 akaweza kuwa katika timu inayofahamika kama Puertollano. 2014 hadi mwaka 2015 akaweza kuwa kocha mkuu wa Getafe B. Akawapendeza Getafe B, wakasema hapana, wewe hautakiwi kuwa Getafe B, utaenda Getafe yenyewe. 2015 akachukua kijiti akaweza kuinoa timu ya Getafe akiwa kama kocha mkuu. Mwaka 2016 akaweza kuinoa moja kati ya klabu inayofahamika kama Saburtalo Tbilisi. Kwa mwaka 2017 hadi mwaka 2018 akaweza kutumika kama msaidizi ama kocha msaidizi katika klabu inayofahamika kama BSU. 2018 hiyo hiyo akaweza kumalizana na klabu inayofahamika kama BSU. Hatimaye akaenda kuungana na wakina Cristiano Ronaldo, wakina Bale, wakina nani. Akaweza kutimkia Real Madrid, akawanoa vilivyo huko, wengi wakamfahamu, lakini alikuwa kama kocha msaidizi. 2019 2021 akaenda kutumikia katika klabu inayofahamika kama Al Qadisiyah. Akaweza kuwa free kwa muda na profaili yake ilikuwa bado inatamani aendelee kufundisha na kunoa klabu yoyote ile kubwa ambayo itakuwa tayari kuweza kumlipa na kuwa naye. Rasmi klabu ya Simba wekundu wa Msimbazi wakatamani kupata sahihi yake na aweze kuwanoa katika klabu yao. Akaweza kuingia katika klabu ya Simba na mpaka sasa anasubiriwa kuweza kutangazwa tu rasmi kocha aliyewahi kuwa kocha msaidizi wa Real Madrid mwaka 2018 rasmi ni kocha mkuu wa Simba kwa mwaka 2021 2022. Karibu sana, hii inaitwa Dana Dana. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali, ungana nasi hapa hapa. Yote tutakuwekea hapa ya kimichezo, burudani, lakini cha msingi usisahau kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, ibonyeze kisha bonyeza alama ya kengele. Tunakupenda sana, asante sana kwa kutuchagua. Siku njema iwe nawe.